Africans imeweza kuotesha nyasi katika kibarua cha watu. Usishangae mwanamichezo mwenzangu, kikubwa tu ni kuomba unisikilize kwa umakini ili uweze kujua ni yupi ambaye kibarua chake kimeoteshwa nyasi pamoja na wanajangwani yao. Lakini kabla ya kuendelea, niendelee kukumbusha mwanamichezo mwenzangu, kama ni mara yako ya kwanza hapa kutembelea ndani ya Shujaa Media, basi usiache kusubscribe ili usiweze kupitwa taarifa nyingine kemkem za kimichezo pamoja za kiburudani zinazokujia hapa ndani ya Shujaa Media. Ebana, nikukumbushe ya kuwa klabu ya Young Africans iliweza kucheza mchezo wa robo fainali ya klabu bingwa hapa Afrika na klabu ya Mamelodi Sundowns ya huko nchini Afrika Kusini na kuondolewa katika mikwaju ya penati ya 3-2, yote baada ya katika mechi ambayo aliocheza hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa kutoa sare ya 0-0, lakini pia alivyoenda huko nchini Afrika Kusini aliweza kutoa sare ya 0-0, hivyo ikapelekea kwenda katika mikwaju ya penati. Sasa mambo yamekuwa si mazuri kwa kocha huyu wa klabu ya Mamelodi Sundowns. Hapa namzungumzia Rulani Mokwena ambaye kwa taarifa zilizopo kwa sasa zinaeleza kuwa kiwango kibovu alichokionyesha Mamelodi Sundowns msimu uliopita, ikiwemo kushindwa kufurukuta mbele ya Yanga katika mechi mbili timu hizo zilipokutana kwenye robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika, vimepelekea mabosi wa Mamelodi Sundowns kusitisha mkataba wa kocha wake Rulani Mokwena. Ikumbukwe kuwa Mamelodi Sundowns ilikutana na Young Africans kwa mara ya kwanza Machi 30 mwaka huu uwanja wa Benjamin Mkapa, na mechi kumalizika kwa suluhu, ambapo marudio yalipigwa Aprili 5 nchini Afrika Kusini na kumalizika bila bao, kisha Mamelodi Sundowns kusonga mbele kwa ushindi wa mikwaju ya penalti 3-2, huku klabu hiyo Young Africans ya hapa nchini Tanzania ikikataliwa bao ambayo iliweza kufungwa na kiungo mshambuliaji wa klabu hiyo Stephane Aziz Ki, ambao bao lake liweza kuzua utata, huku refari wa mchezo huo kusema ya kuwa sio bao. Sasa kutokana na mechi hiyo ndiyo ambayo ilimfanya kocha mkuu wa Mamelodi Sundowns Rulani Mokwena kibarua chake kiweze kuota nyasi na mabosi wa klabu ya Mamelodi Sundowns kuweza kutia mashaka zaidi juu ya kocha huyo, yote akilinganisha timu ya Yanga pamoja na Mamelodi Sundowns katika mechi ambayo iliweza kucheza katika hatua robo fainali ya klabu bingwa hapa Afrika. Mabosi wa klabu hiyo ya Mamelodi Sundowns ya kuonyeshwa hakulizia kabisa kutoa sare pamoja na klabu hiyo Young Africans, huku matarajio yao ni ya kuwa kupata ushindi mnono na kile ambacho za kitarajia kutoka kwa kocha huyo hawakuweza kukipata hata kidogo. Hizo ndizo ambazo taarifa zilizopo. Basi mpaka dakika hapa ninavyoongea kuwa mabosi wa kikosi hicho cha Mamelodi Sundowns wako mbioni kumsaka kocha mwingine ambaye atakaweza kuendesha gurudumu la kikosi hicho cha Mamelodi Sundowns, huku wakitaka kuachana na kocha huyo Rulani Mokwena ambaye aliweza kufikisha kikosi hicho katika hatua ya nusu fainali ya klabu bingwa hapa Afrika. Hizo ndizo ambazo taarifa zilizopo. Basi kama kutakuwa na chochote kinaendelea kati ya kocha huyo Mamelodi Sundowns pamoja na mabosi wa klabu hiyo, basi mimi nitakujuza hapa ndani ya Shujaa Media. Lakini pia kwa taarifa nyingine zote za kimichezo pamoja na kiburudani usiache.